Ukizungumzia moja kati ya mataifa ambayo kwenye soka duniani yamelishika soka, huwezi kulisahau taifa la Brazil. Ni moja kati ya taifa ambalo limeweza kuwakilisha kwa michuano mingi zaidi, nikimaanisha kombe la dunia na vitu kama hivyo. Sasa taifa hili limeweza kupotelewa au kuondolewa na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya poa zaidi katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Sasa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil ambaye anafahamika kwa jina la Zé Carlos Dias, ambapo ameweza kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 56. Sasa taarifa za kifo cha Carlos zimeweza kutolewa na klabu yake ya zamani ambayo inafahamika kwa jina la Sao Paulo, japo hawakuweza kuweka wazi zaidi kwamba sababu ya kifo chake ambacho kilikuwa kimesababisha mpaka kuweza kupoteza umauti. Sasa lakini kwa vyanzo mbalimbali vya habari kutokea pale nchini Brazil vimeweza kuweza kuweka wazi kwamba Zé Carlos ameweza kufariki mara baada ya kupata mshtuko wa moyo, na inaonyesha kwamba alikuwa na matatizo ya moyo ambayo yameweza kusababisha kifo chake. Lakini pia klabu yake husika ilikuwa haijaweza kuweka wazi zaidi kwamba ni nini ambacho kimekuwa kimetokea mpaka kuweza kufikia kifo chake. Sasa Zé Carlos bana anakumbuka kwenye kikosi chake cha timu ya taifa, nikimaanisha Brazil, alikuwa anakichafua sana, lakini pia ameweza kupoteza maisha na kuweza kuwa miaka 56 takribani ambapo ameweza kufariki nayo kutokea pale nchini Brazil. Klabu yake ambayo itatoa zaidi kutokana, unajua kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo vya tofauti tofauti vya habari kutokea nchini Brazil vimesema kwamba sababu ya kifo chake ni masuala ya moyo, kwamba aliweza kupata mshtuko wa moyo ndio ambao umeweza kusababisha kifo chake. Lakini kauli kutoka katika ndugu au katika klabu yake ambayo alikuwa anaifanyia kazi ikawa bado haijatoa zile tunasema kwamba chanzo halisi au chanzo husika ambacho kimeweza kusababisha mpaka kuweza kupoteza kifo chake. Endapo itatokea taarifa hii, basi tutaweza kuipata hapa kwa muda na wakati wote ambao unakuwa unastahili. Zilidadi kabisa, that's maneno, endelea kutufollow, lakini pia kusubscribe channel yetu, tukometisha kinoma noma.